Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Paula. Paula bado anazidi kuachana waja. Anasema leo ni siku yao. Alikuwa amekaa kimya muda mrefu, lakini leo hapana ise. Nimetoka kuletea jumbe mbili ambazo Paula kaweza kuziandika, na huu ni ujumbe wake wa tatu ambao Paula bwana ameamua kuwanyea waja wala ambao wanamfuatilia kwa kumsema vibaya vibaya na maneno ya shombo, unajua zile. Ambapo hapa ujumbe wake wa kwanza alisema tu kwamba ifike mahali muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu au ninyi wenyewe. Tofauti yangu na ninyi ni kwamba nyie mnafanya gizani, mimi nawaonesha. Lakini akasema wengi ni mama zangu mnaoongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Anasema kwamba nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha tukaachana. Anasema mlikuwa mnatakaje nisideti tena au nideti kisirisiri? Pambaneni na maisha yenu na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Lakini ujumbe wake mwingine ambao kawaida kuandika wa mwisho, anasema kwamba only God, ni Mungu tu pekee ndo anaweza kunijaji mimi. Anasema nyie waungu watu wa kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba huu muda mnaotumia kwamba huu muda mungeutumia kuabudu makanisani au msikitini. Anasema kwamba mungekuwa mmeokoa roho za watu wengi sana kuliko hiki mnachokifanya. Anasema kwamba nimewachoka jamani. So anawaambia watu kwamba kuliko kuanza kumfuatilia yeye na kumsema kwa maneno mabaya, basi huo muda basi wangekuwa wanatumia misikitini na makanisani huko kusali, kuomba sana, kuswali, unajua zile, ili kuweza kuokoa roho za watu na kwenda mbinguni. Jamani, nimewambia niko sehemu ambayo si shwari kidogo, kwa utakapofikia kelele kelele, disturbances za hapa na pale na nini, tuvumiliane. Cha msingi nataka niwasogezee tu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuchelewa kabisa. So Paula anawaambia jamani, salini musali, na sio kila siku kumuongea tu yeye. Inabidi sasa muwe mnaenda makanisani huko mnasali. Unaona bwana, mnaenda makanisani huko mnasali. Komenti za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba na wewe una mapungufu ya akili, then maisha pamoja na kuchagua, achaga kupangia watu maisha. Wewe vipi kama hauna kazi ya kufanya? Akaja akasema kwamba waja tatizo mmezidi jamani, yaani mpo bize na mtoto wa watu, mnasahau kabisa hata kuangalia watoto wenu. Mnakuja kushangaa kapewa mimba na ajira yako ukiwa bize na Paula Instagram. Kwamba okay, unashangaa anakuja kupewa mimba na jirani yako, alafu wewe uko bize na Paula Instagram. Kwa sababu kwamba leo nimekutana na jambo mpaka nimecomment aisee. Kwa sababu kwamba mimi sipendi wa mama wazima wakiwa bize kusema watoto wa wenzao, sio vizuri. Naona bwana kwamba bwana wamama wazima wanasema watoto wa wenzao. Kwa sababu kwamba ongeza sauti ifike mahala wamwache mtoto wa watu jamani. Alafu wanamwandama kweli kweli. Wanaomwandama hasa ni wamama watu wazima kabisa. Anasema Paula, ishi maisha yako mwaya, usijali ya mtu. Huyu akaja akasema kwamba hiki kitoto chenga sana ise. Kwa sababu kwamba kweli bwana huyu mtoto ni kwamba kweli bwana na huyu ni mtu wake wa pili. Mbona watu wanadeti na wasichana, mbona watu wanadeti na wasichana hata watano ndani ya miaka miwili? Anasema kwamba au mtu akiachwa haruhusiwi kupenda tena. Lakini huyu hapa nadhani alikuwa na maisha kwamba mbona watu wanadeti na wanaume hata watano ndani ya miaka miwili. So Paula, inakuwaje mtu amebadilisha tu wanaume wawili tayari watu wameshaanza kuongea kwao? Huyu akaja akasema una uhakika au ndo wale mnaomwamini Mange Kimambi, wacha kufuata, acha kumchafua mtoto wa watu kwa usioyajua. Huyu akaja akasema hebu acheni mtoto wa watu wa date bwana, shida ni nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mdangaji tu huyo, anataka sawa. Huyu akaja akasema jamani, ndo kwanza mtu wake wa pili huyo tunayemjua, lakini watu huyu dada anatoka sana na wanaume jamani. Kwa akiachwa na Mario awe single milele, si ndivyo? Na alivyoachwa na Rayvanny basi hakupaswa kupenda tena. Du, wanadamu ni wanafiki sana. Wapumbavu kabisa. Huyu akaja akasema mtoto kweli kakua, yani anatuchamba hadharani, mama zake sijapenda. Kwa sababu kwamba mumezidi jamani kumsakama mtoto wa watu. Mwenzenu mwacheni mwenzenu aishi maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba eti amwache bwana, kila siku katoto katoto. Huyu akaja akasema mwambieni aache udangaji, vya kurithi vinazidi.
Kwa sababu kwamba ila hapo nasimama na Paula, ni vibaya sana watu kuingilia private life ya mtu. Au mnataka afe kwa depression ni kama Telemutus. Mwingine pia akaja akasema ila kweli inaboa sana hii. Hebu mwacheni mtoto enjoy life lake hata kama akitoka na wanaume 30. Kwani vipi tofauti? Kwamba kwani kipi tofauti? Anasema si uchi ni wake jamani, atajua mwenyewe. Kila mmoja asimame kwenye mipaka yake kwa kumwangalia mtoto wake, sio mtoto wa mwingine kila siku kumsema sema. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema aisee, sipati picha Marioo akiongea na Harmonize wanavyomuweka Paula kama mfano hai. Huyu akaja akasema kwamba ametuonesha ndio maana kwamba unatuonesha ndio maana tunakusema. Haya, mimi ukitaka kunisema hunijui, kwamba hunijui, sikuoneshi, na hata mimi mwenyewe kujisema nimeshindwa. Akaja akasema sisi hatufanyi gizani, sema tu hatuna ustawi wote, lakini hatufanyi gizani, we mtoto koma. Akaja akasema mimi nampenda Paula mimi, bora kawachana. Bora kawachana. Anasema kwamba watu wako busy na maisha ya Paula kuliko watoto wao wa kuwalea huko majumbani. Akaja akasema huyu mtoto Mungu amsaidie aisee. Huyu akaja akasema kwamba anatufokea sana aisee. Kwa sababu kwamba kila mtu atakufa na chake. Okay. Kwa sababu kwamba mbona pia kuna watu maarufu wana date na wapenzi wao na hatuwajui, hakuna halichojitetea hapo. Huyu akaja akasema naona Paula anafanya kazi ya kupromote kazi za Marioo. Kwa sababu kwamba nani kweli akisemacho kwamba nani kweli akisemacho mumuache, kwani anakula kwenu au anawapunguzia nini kwa anaoyafanya? Mwacheni mtoto wa watu, mstake kujifanya mnajua sana kulea wakati watoto zenu wanawashinda huko na sio wakamilifu. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya kumtia mtoto wa watu UTI anajifanya kuwa mkali. Huyu akaja akasema kwamba as long as umeleta humu tulia dada Paula. As long as umeshaonesha watu basi dulia dada Paula dawa ikuingia. Kwa sababu kwamba wanataka watu wasidate jamani ili waumwe upwiru. Anasema ni mwendo ule ule, mkiachana wanatafuta mwingine tena. Akaja akasema huyo bado bado sana, kuna watu washakuwa, kuna watu washakuwa, kuna wengine bado. Mwezi wa 8 karibu sana mimi jamani sijui anasema kwamba mimi ni prophet. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.